Ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Asante sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kwa namna ambavyo mnafuatilia maendeleo ya shirika hili. Shirika la Madini la Taifa STAMICO ni shirika la umma, na ningependa pia umma ujue shirika hili linavyokwenda. Shirika hili limeweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa kwa kuwekeza kikamilifu na kimkakati kwenye sekta ya madini kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya umma, na mafanikio yameanza kuonekana ni makubwa, hasa kwa kuendana na maono ya Mheshimiwa Rais kupitia ara zake nne ambazo amekuwa anasisitiza sana mageuzi, mageuzi hasa kwenye sekta ya umma, na hayo tumeyafanya, tumeyaishi vizuri na mafanikio tumeyapata kwamba sasa hivi shirika linajiendesha kwa faida. Limeweza kubadilika kutoka kwenye shirika lilokuwa linatengeneza hasara, sasa hivi linafanya faida, na kupitia faida iliyopatikana tumeweza kuondokana na utegemezi serikalini kabisa. Huu ni mwaka wa tatu hatujawahi kuchukua hela za matumizi mengineyo au OC serikalini. Na kwa mwaka huu tumefanya kitendo cha kihistoria cha kutoka kwenye payroll ya serikali. Sasa hivi shirika wafanyakazi wake hawalipwi mishahara na serikali. Tunatafuta fedha zetu wenyewe kwa vyanzo vyetu wenyewe, tumeanza kujilipa kuanzia mwezi wa 8 na mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, na tunaamini hili litakuwa ni zoezi endelevu. Hayo ni mageuzi makubwa sana kutoka kwenye utegemezi wa serikali miaka 3.5 iliyopita kwa asilimia 89 mpaka sasa hivi hatutegemei kitu chochote serikalini, na badala yake tunatengeneza faida na tumeweza kulipa gawio serikalini kwa kiasi cha shilingi bilioni 9. Kwa hiyo utaona ni mageuzi makubwa ambayo tumefanya, lakini pia kwa tasnia hii ya wachimbaji wadogo ambao tunalo jukumu kama mkono wa serikali kuwalea, kuwaendeleza na kuwarasimisha wachimbaji wadogo, tumeweza kufanya kwa kiasi kikubwa sana. Na katika teknolojia ya utafiti tumeweza kuwatoa kwenye teknolojia duni ya kizamani ya imani potefu, tumewaleta kwenye teknolojia ya kisasa ya kutumia mashine za kuchoronga. Tumeshaagiza mashine 15, mashine 5 zimeshafika, zimezinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana, zimeshaanza shughuli, zinawasaidia sana wachimbaji, na alielekeza tuongeze mashine zingine 10. Nipende kutoa tu taarifa, tayari mashine 10 tumeshazilipia na zinakuja mwezi huu, ambazo zinakuja kusambazwa tena kwa wachimbaji kwa ajili ya kuwasaidia kwenye teknolojia hiyo. Kwa hiyo tumekuja kwenye haya maonyesho kifua mbele, na ndio maana umeona ushiriki wetu ni wa tofauti. STAMICO imeshiriki kama kijiji. Umeona banda letu ni banda kubwa kuliko yote unayoona, ambayo linaanzia mwanzo kule mpaka mwisho. Tunaita kijiji kwa sababu tumeshiriki na wadau wetu, watu ambao tunawasaidia, tunawaendeleza kwa niaba ya serikali. Wote tumeamua tukae nyumba moja ili tuendelee kubadilishana hizi teknolojia ambazo tumekuja kuonyesha huku. Tuko hapa na taasisi ya wenye usikivu hafifu kama Vita ambao tunawasaidia, tumeshawapatia mgodi kule Nyakafuru. Tuko hapa na taasisi ya Disability Hope ambao pia tunawasaidia kwenye kupitia mkaa wetu mbadala Briquette, wamekuwa ni maagent kule Dodoma. Tuko hapa na FEMATA, shirikisho la wachimbaji wadogo nchini. Tuko na TAOMA, tuko na Tanzania Youth in Mining, tuko na Gerema, tupo na Wanawake na Samia. Kwa hiyo kundi lote ambalo shirika lina support tuko nao hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumekuja kushiriki kwa umoja wetu, tubadilishane kilichopo, lakini pia tuendelee kuhamasisha wengine waweze kuendana na hii kasi ya mabadiliko ambayo ameasisi Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya maonyesho haya mnajua ni teknolojia sahihi na matumizi ya nishati safi kwenye sekta ya madini. Ushiriki wetu tumekuja kuonyesha umma namna ambavyo tunaitendea haki hii kauli mbiu. Teknolojia sahihi kama nilivyosema, kwa wachimbaji wadogo tumeshawaletea mitambo ya kuchoronga, teknolojia sahihi. Lakini mtaona hata hapa tumeonyesha kuna kiwanda cha kusafisha chumvi ambacho kimekuja kutibu changamoto ya wazalishaji wa chumvi mikoa ya kusini.
Tayari kule Kilwa tumeshapata eneo, tumeshaagiza mtambo kuleta teknolojia sahihi ya kuweza kusafisha chumvi ili iweze kupata soko, ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa la wazalishaji wa chumvi, na haya yalikuwa ni maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Niseme tu tayari hiyo changamoto imeshapata mwarobaini. Tumekuja hapa kuelezea hayo. Lakini teknolojia nyingine ya uchenjuaji wa dhahabu, umeona kuna mitambo ya mfano imeonyeshwa pale, lakini mitambo hii inatokana na teknolojia inayoendeshwa na STAMICO ya vituo vya mfano ya Lwamgasa, Katente na Itumbi, ambapo wachimbaji wadogo wameweza kuja wakapata huduma yenye tija, lakini wakaja wakapata huo mfano na sasa hivi wameanzisha yako. Kwa hiyo utaona kabisa kauli mbiu hii tumeishiba, tumeifanyia kazi ipasavyo.